Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Mechi inachezwa humu.
Mwarabu
Mechi inachezwa hapa, sio Mwembe Yanga. Kwa nini tuende Mwembe Yanga?
Yaani kwenye ya Simba hakuna timu yoyote kuizidi Simba kweli. Hapa tunachukua pointi tatu.
Fujo,
Sisi sio hawa. Yaani unashambulia wewe.
Washazoea fujo.
Hamna chochote. Ah, kila mziza kila Dube. Mechi kwa kila Mazembe ndio wasubiri. Sio watu ambao wanajielewa. Yaani akina Yanga mechi kama za kina Mazembe.
Kwa Mkapa twende.
Sio watu ambao wanajifahamu. Wana jambo lao, waweze kufunga, waweze kufunga.
Mashabiki wa Simba Mechi haiwezi Alafu useme
Alikupa moyo Ibenge, aliwapa moyo Ibenge kwa sababu walimuomba waachie waongeze point, akawaachia akaambia
Amemuomba nani? Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kusare na kushinda. Sawa? Tumesuluhu. Kusuluhu kwetu haimaanishi kwamba leo hii useme Yanga uikatie tamaa, sio kweli. Wewe utakuwa sio mtu wa mpira. Mtu wa mpira lazima ukubali matokeo matatu yatakayotokea uwanjani.
Sasa ukitaka kujua Simba ni timu aina gani kimataifa, njoo kesho.
Una cha kuniambia?
Nimekwambiaje? Ukitaka kujua Simba ni timu ya kimataifa, usiangalie kwenye TV kesho vizuri.
Nijifunze nini? Yeye anacheza shirikisho.
Uone kina Ateba Mbida.
Mimi nimetoka kwenye ligi ya mabingwa.
Uone kina Wesu Wesu. Uone kina Chelsea Hawa.
Najifunza nini?
Sio kiungo na kuanguka.
Najifunza nini? Timu yako inacheza shirikisho.
Kiungo nani anakuanguka?
Najifunza nini?
Huyo Pacome.